Hizi hapa nimekuletea biashara tano unazoweza kuzifanya kwa mtaji chini ya shilingi 10,000. Kama una mtaji wa 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 hadi 10,000, hizi biashara tano unaweza ukazifanya na ukapata faida. Biashara ya kwanza ni biashara ya uuzaji wa mihogo ya kuchemsha au ya kukaanga. Biashara ya pili ni biashara ya uuzaji wa mafuta kwa rejareja au mafuta ya kujipaka haya kwa rejareja. Biashara ya tatu ni biashara ya kuosha vyombo pamoja na magari. Biashara ya nne ni biashara ya uuzaji wa vitu vya mtumba au bidhaa za mtumba kama vitambaa na soksi. Biashara ya tano ni biashara ya uuzaji wa maji baridi pamoja na barafu.
Biashara ya kuuza barafu na vibuyu vya maji baridi. Hii hapa unanunua mifuko ya plastic au vibuyu, maji pamoja na freezer au friji jirani, kisha unauza barafu na maji baridi, hasa maeneo ya jua, maeneo ya jua kali, kwa mfano maeneo kama Dar es Salaam na kadhalika. Lakini pia unaweza ukanunua barafu ukafanya maji yako yakawa ya baridi, baada hapo ukaendelea kuuza. Biashara ya kuuza mihogo ya kuchoma na kuchemsha, unanunua mihogo kwa bei nafuu sokoni, mihogo kwa mfano ya 5,000, 4,000, na unaichoma au kuichemsha na unauza mtaani. Maeneo kama karibu na shule za msingi au maeneo karibu na sokoni yanauzika zaidi. Biashara ya uuzaji wa mafuta ya kujipaka kwa rejareja, unanunua vipimo vidogo vidogo vya mafuta kama Vaseline au perfume ndogo ndogo na kuuza kidogo kidogo. Unaweza kununua maeneo ya Kariakoo au maeneo mengine ya mjini kama upo Arusha, Mwanza, unanunua sehemu ya kuuza bei za jumla. Biashara ya uuzaji wa vitu vya mtumba kama scarf pamoja na socks, huwa hapa mtaji wa shilingi 10,000 na kutosha kabisa. Unanunua socks au scarf au vitambaa vya mikono na kuuza kwa faida. Kwa mfano wanauza vitambaa 12 kwa shilingi nahisi ni shilingi 5,000. Unaweza ukauza, unaweza ukanunua ukaendelea kuuza. Biashara nyingine ni biashara ya kuosha vyombo na magari kwa watu. Hii hapa unaweza kuanza kwa vifaa vya msingi vya kusafishia na kutoa huduma ya kuosha vyombo au magari kwa watu ambao karibu, au kwa mfano unaweza ukaenda maeneo ya stendi au maeneo ambayo kuna mataa makubwa kama Ubungo au Mwenge, ukaendelea kuosha magari kwa ukawa unajipatia faida zako au pesa zako huku unaendelea kufanya biashara hiyo hapo. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, lakini pia una idea yoyote ambayo unataka tukuletee, idea ya biashara tukuletee uchambuzi sahihi, unaweza ukasema kwenye comment. Asante sana.